Tukiondoka huko kwa kikosi cha Pamba Jiji kwa sasa tuwatazame pia Singida Black Stars ambao tumeshuhudia pia Seji Poku akitambulishwa kwenye ukurasa rasmi wa kikosi cha Singida Black Stars. Ni raia kutokea Ivory Coast, lakini haikuishia hapo. Pia tumeshuhudia utambulisho mwingine wa Jonathan Sowah akitambulishwa pia kwenye kikosi cha Singida Black Stars, lakini Amas Obasogie pia ametambulishwa. Huyu ni golikipa akitokea nchini Nigeria. Hao ni wachezaji ambao wametambulishwa kupitia ukurasa rasmi wa kikosi cha Singida Black Stars. Lakini Jonathan Sowah kama tunakumbuka aliwahi kuhusishwa pia na vilabu viwili vikubwa hapa nchini, Simba pamoja na Yanga.
Sana sana
Yes, sana sana Yanga Afrika, kwamba muda wowote atatambulishwa, lakini tunavyozungumza sasa ametambulishwa na Singida Black Stars na tunamfahamu Jonathan Sowah. Kombo, Singida wapo nafasi ya nne. Nilikuwa najaribu pia kumtafuta Masanza hapa lakini naona sijafanikiwa kumpata. Hizi sajili ambazo zimeongezwa kwenye kikosi cha Singida Black Stars, ukisikia majina yao na ambapo wametoka, walikuwa wanafanya vizuri. Kwa maana mfano mzuri ni Jonathan Sowah ambaye tumemzungumza, ambaye pia aliwahi kuhusishwa na mabingwa watetezi wananchi Young Africans kwa kile ambacho amekifanya. Si mgeni pia wa Tanzania, amewahi kuja hapa Tanzania kuja kucheza mara kadhaa. Nafasi ya nne ambayo Singida wapo kwa haya manyongeza ambayo yameingia kwenye kikosi chao. Kumbuke Singida na wao pia ni miongoni mwa zile timu ambazo wanasema wapo kwenye race ya ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara.
kwa huu usajili ambao Singida wameufanya, Poku ni one of the best, yani ni moja ya katika sajili ambazo zifanyika kwa siku za hivi karibuni, moja wapo ni hiyo.
Hakika.
Lakini swala la kudeliver akiwa Singida hilo bado sijajua, kwa sababu kumsajili pia mchezaji ni kama bahati nasibu.
Ya CG. Bado.
Wakati mwingine unaweza ukaupata ubora wake na unaweza usipate ubora wake. Lakini pia kwa Jonathan Sowah ni aina ya mchezaji ambaye watu wote tulimuona pia. Sio mchezaji ambaye unaweza ukawa una wasiwasi kwa sababu hujamuona. Ukimwangalia Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, nguvu. Ambacho mimi nakipenda kwake ni namna ambavyo ana uwezo wa kuutumia mwili wake kwenye kuweza kuwa exploit wapinzani, hasa wapinzani wanapokuwa wanazuia boksi lao. Sowah ni mzuri, ana nguvu, ana uwezo wa kupiga kwenye mazingira yoyote. Ni mchezaji ambaye yuko aggressive sana sana anapokuwa na mpira na hata akiwa hana mpira. Yaani ni aina ya washambuliaji wale unaweza kusema ni kama bulldozer kwa sababu ya nguvu alizonazo, kasi alionayo. Yaani sio mchezaji ambaye akiwa kwenye box lako wewe mpinzani unaweza ukamwambia mchezaji beki mmoja aende kumzuia. Kumzuia kwake kunahitaji zaidi ya mchezaji mmoja. Yaani lazima umdefend kwenye 2v1 ndio itakuwa rahisi kuweza kumzuia. Unakumbuka jinsi alivyowapa sana tabu Yanga safu yao ya ushambuliaji. Kipindi kile Yanga wanacheza na Medeama, tuliona jinsi ambavyo aliwasumbua kina Baka, Mwamnyeto pamoja na Job. Ni mchezaji ambaye ana hiyo character ya kuwahangaisha wapinzani kwenye box lao, kwa sababu anaweza kukimbia kulia, anaweza kukimbia kushoto, anaweza kupiga. Ni mchezaji ambaye ana power. Kwa hiyo ni tofauti, kwa sababu ukimwangalia yeye na Elvis Rupia, tofauti yao Elvis Rupia, yani tofauti ya Elvis Rupia na Sowah, mimi nafikiri Sowah yuko more direct, ni mwepesi sana kwenye matukio labda kuliko mshambuliaji mwingine wa Singida ambaye ni Elvis Rupia.
Rupia.
Sasa itategemea mwalimu ataweza kuaccommodate vipi kwenye system yao ya uchezaji hao wawili. Anaweza kaamua akawa anamtumia Sowah, anaweza akawa anaamua kumtumia zaidi Elvis Rupia, kwa maana ya kwamba kuna wakati wanaweza wakacheza wote, kwa sababu kuna mifumo pia huwa ina accommodate washambuliaji wawili. Kwenye mfumo wa 4-4-2 wanaweza wakakaa pale wawili, so akawa zaidi anahangaika, and then Rupia yeye kazi yake kubwa ikawa ni kuwa mani, wanasema kuwa man of the box, yani yeye kazi yake kukaa kwenye lile box and then kusubiri mipira inayotoka pembeni, lakini pia katikati mwa uwanja. Lakini anapocheza na Soa inaweza ikawa inamsaidia pia yeye kupata nafasi nyingi za kufunga, kwa sababu Soa ni msumbufu, anaweza akawasumbua, akaisumbua safu ya ulinzi ya timu pinzani, kwa sababu ya aina ya movement mara nyingi ambazo anazifanya zinaweza zikasaidia kwenye kutengeneza spaces kwa Rupia na watu wengine kuweza kufunga, kwa sababu pia Soa ni mzuri hata akitokea pembeni mwa uwanja wakati mwingine. Sio lazima awe anacheza sana pembeni mwa uwanja, lakini anaweza kutokea huko kutegemeana na system ya timu jinsi ambavyo inamtaka yeye acheze. Kwa hiyo hizi sajili zinamaanisha nini? Zinamaanisha kwamba Singida kuna namna ambavyo wanataka kuendelea kuwa washindani. Tuliona namna ambavyo walitoa ushindani mkubwa sana kwenye mechi 15 ambazo walicheza za msimu huu, za mzunguko wa kwanza. Ni moja ya timu ambazo zilikuwa zinashinda karibu kila game. Ingawa yes kuna game hapa katikati walipoteana, lakini bado huwezi kuwaondoa kwenye zile timu ambazo zinawania nafasi ya nne. Sina confidence ya kusema kwamba Singida anaweza kawa bingwa, lakini naona anaweza kuwa challenge wale ambao wapo kwenye nafasi za kuwa mabingwa, lakini anaweza pia kuwa challenge wale ambao wanazihitaji zile nafasi nne pale juu, kwa sababu yes, unamuona Singida na nafasi labda ya kuwepo kwenye zile timu nne ambazo zimefanya vizuri msimu huu. Kwa hiyo hizi sajili ambazo wamezifanya ni nzuri, ni sajili ambazo labda unaweza ukawa na confidence kiasi kwamba zinaweza zikaleta impact kwenye timu.
Tusubiri kuona baada ya urejeo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na kwa kuwa mechi zitakuwa zinachezwa tunazitazama, basi pia tutakuwa tunawazungumza wale ambao wameingia kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili kwa kile ambacho watakuwa nakionyesha kwenye vilabu vyote ambavyo vimefanya maingizo mapya ya wachezaji wake.